Bismillahi rahmani rahim. Naam, katika darasa yetu hii ya kwanza kama tulivyosema, tutaanza na herufi hii hapa ambayo unaiona mbele yako. Herufi hii inaitwa ba au be na inakuwa sawa na b katika zile herufi za Kizungu. Na mpenzi mtazamaji wangu, na kuomba uitazame vizuri sana herufi hii ba au be. Herufi hii inakuwa na nukta moja chini, na kama tunavyojua kwamba herufi za Kiarabu ama maneno ya Kiarabu huwa yanaanzwa kwa kuandikwa kuanzia kulia na kwenda kushoto. Hivyo herufi hii nayo ukiiandika unatakiwa uanze kuandika kuanzia kulia na kuelekea kushoto kama inavyoonekana. Lakini pia tunatakiwa tuelewe ya kwamba herufi hii ba au be ikiwekewa irabu huwa na matamshi mbalimbali, kama vile mfano wa b ile ya Kizungu inapofuatiwa na vokali kama vile a, e na u, kama inavyoonekana hapa ba, hii hapa ni b, hii hapa ni bu. Sasa hebu zitambue hizi vokali za Kiarabu. Kistari kifupi kilichoinama kiliopo juu ya herufi ni badala ya a, na kistari hiki huwa kinaitwa fatha. Kama mfano unavyoona hapa, hii be yetu au ba yetu ina kistari kidogo kilichokuwa juu, basi ukiona limeandikwa kama hivi, hii ni sawasawa na b ambayo mbele yake kuna a. Kwa hiyo tunaisoma herufi hii kwamba ni ba. Lakini pia kistari hiki kifupi kilichoinama kikikaa chini ya herufi hiki kitakuwa ni badala ya i, na kistari hiki kikiwa chini huwa kinaitwa kasra. Kumbuka, kikaa juu kinaitwa fatha ambacho kinakuwa ni sawasawa na a, lakini kikiwa chini huitwa ni kasra. Angalia kistari hiki tunavyokitolea mifano, kama hapa ba yetu au be yetu tumekiwekea kistari chini, basi neno hili litasomeka kama b kama inavyoonekana. Lakini pia alama kama ya koma hii hapa unayoiona, ambayo huwa inakaa juu ya herufi, kialama hiki ni mbadala wa u katika zile vokali za Kizungu, na kialama hiki kwa Kiarabu huitwa dhamma. Angalia mfano wake ni kama hivi. Unaona hiki kialama kilichokuwa juu, hii ni sawasawa na kama kuandika neno bu. Angalia herufi hizi na uzisome vizuri, na kama tutakavyoziweka sawasawa na katika herufi zile za Kizungu, ba, bi, bu, ba, bi, bu. Hizi ba kama nilivyosema, alama yako kubwa ni hizi nukta ambazo zilizokuwa huku chini. Kwa hiyo hapa tunasoma ba, bi, bu, ba, bi, bu, ba, bi, bu. Lakini pia tunapaswa tuelewe kwamba herufi hizi za Kiarabu zinaweza kuunganika kama hivi ifuatavyo. Ba na ba zinakuwa kama hivi, baba.
B na B zinakuwa sawa sawa na hivi bibi. Bu na bu zinakuwa kama hivi bubu. Na insha Allah tukutane katika darsa nyingine. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.